Uhali gani mtazamaji wa MCL Digital, karibu MCL Magazetini. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Ni Alhamisi ya Februari 15 mwaka 2018. Unapata nafasi ya kusikiliza uchambuzi. Kitu gani hasa unapokutana na magazeti ya Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen unakutana nacho. Uchambuzi huu wote leo tutaletewa na Louis Columbia. Louis yeye ni mwandishi mwandamizi wa magazeti haya ya MCL. Habari za asubuhi.
Nzuri.
Ni kitu gani hasa mtazamaji atakapokutana na magazeti yetu hii leo atakutana nacho? Tukianza na Mwananchi.
Tumaini, gazeti la Mwananchi limesheheni kama ilivyo kawaida yake, na leo linakuja na habari kede kede, ambapo mojawapo kubwa ambayo inaandikwa leo na gazeti la Mwananchi ni kuhusu wananchi wa mchongea DC kwa mkuu wa mkoa. Ni wananchi wa kutoka eneo gani na kwa nini wameamua kupeleka malalamiko kwa mkuu wa mkoa? Basi mtazamaji apate nakala gazeti la Mwananchi. Pia tuna habari kwenye gazeti la Mwananchi kuhusu kauli ya polisi mkoa wa kipolisi wa Ilala kuhusu kada wa Chadema ambaye ameokotwa ufukweni akiwa ameuawa. Nini wamesema? Ni kwamba polisi wamesema kwamba wao wanafanya uchunguzi na hawafanyi shughuli zao au kazi yao kwa kushinikizwa. Na Chadema wametoa kauli kuhusu swala hilo. Ni kauli gani ambayo Chadema wameitoa? Basi mwananchi au mtazamaji apate gazeti la Mwananchi ili aweze kupata habari hii kwa undani zaidi. Lakini pia hapa jijini Dar es Salaam, Tumaini, hapo jana tulikuwa na shughuli ya uzinduzi wa wodi katika hospitali ya Amana hapa jijini Dar es Salaam, ambapo waziri mkuu alifanya kazi hiyo, huku uongozi wa hospitali hiyo ukitaka kupatiwa jengo la lililokuwa linamilikiwa au linalomilikiwa na Amana Social Hall, tunaliita Amana Social Hall, liweze kutumika kwa shughuli za hospitali hiyo.
Na bila shaka ilikuwa ni wodi la mama na mtoto.
Ya wodi ambayo imezinduliwa ni ya mama na mtoto. Kwa hiyo ni habari hizo kwa uchache kabisa ambazo zinaandikwa leo na gazeti la Mwananchi, lakini kuna habari nyingine kede kede ambazo zimesheheni kwenye gazeti la Mwananchi hii leo.
Na Alhamisi kunakuwa kuna uchumi, kunakuwa kuna jarida la uchumi linapatikana ndani ya Mwananchi. Kwa hiyo naamini mtazamaji akipata atajua fursa mbalimbali za kiuchumi zinazopatikana Mwananchi leo.
Bila shaka kabisa, Tumaini. Na labda niende sasa kwenye gazeti la Thecitizen ambalo nalo limesheheni habari kede kede, habari motomoto, ambapo tuna habari kuhusu waziri wa utalii wa nchini Kenya ametanabaisha kwamba Tanzania hivi sasa ni nchi ambayo inapendwa zaidi na watalii. Wanasema ni destination ambayo inapendwa zaidi na watalii.
Taarifa nzuri.
Ni taarifa nzuri, ingawa bado Kenya wao wako juu katika kutembelewa na watalii wengi katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo kwa undani zaidi kuhusu taarifa hii, nini ambacho kimefanya Tanzania ipendwe zaidi? Kwa undani kabisa gazeti la Thecitizen linaandika habari hiyo. Tuna habari nyingine kuhusu mwenyekiti wa CEO Roundtable kusema kwamba mapambano dhidi ya rushwa ambayo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikiyaendesha yamewavutia wawekezaji wengi kuja kuwekeza hapa nchini. Na challenge kubwa ambayo amesema au changamoto kubwa ambayo amesema ni fursa sasa kwa wananchi au wafanyabiashara wa Kitanzania kushirikiana nao katika biashara ambazo zinawekezwa hapa nchini. Hiyo ni habari nyingine ambayo inaandikwa pia na Thecitizen, lakini kwa undani zaidi habari hii inaandikwa kwa undani zaidi ili mtu aweze kusoma na kuielewa, inapatikana kwenye Thecitizen. Lakini bila shaka Tumaini, utakuwa unakumbuka namna ambavyo Afrika Kusini na rais wake Jacob Zuma walivyokuwa kwenye mashinikizo takriban wiki nzima, na hapo jana tulipata taarifa kuhusu chama cha ANC kumpa Rais Zuma nafasi ya kuweza kufanya maamuzi yeye mwenyewe kuachia madaraka. Sasa leo Thecitizen inakuja na taarifa namna ambavyo rais huyo wa Afrika Kusini alivyojibu mapigo. Namna gani amejibu mapigo? Basi taarifa hii inapatikana kwa undani kabisa kwenye gazeti la Thecitizen. Lakini pia Thecitizen leo linamletea mtazamaji tanzia kuhusu tasnia ya habari kupoteza mwanahabari mwingine mkongwe ambaye anakwenda kwa jina la Mlagiri Kopoka. Huyu ni mwandishi wa habari mkongwe, lakini pia ni mhadhiri wa chuo kikuu cha Sauti pale Mwanza. Kwa undani kuhusu taarifa ya kifo chake, na wale ambao hawamfahamu basi wakisoma tanzia ambayo inaandikwa na Thecitizen leo watapata habari kwa undani zaidi. Kwa ufupi tu, hayo ndio ambayo yapo kwenye Thecitizen, ambayo pia leo linakuwa na habari za uchumi kama ilivyo kwenye gazeti la Mwananchi.
Asante. Lakini sasa tunalo gazeti la michezo na burudani, japo hiyo habari ya mwisho imeleta simanzi kidogo, kuondokewa na mwanatasnia mwenzetu.
Ni kweli Tumaini imeleta simanzi, lakini yote ni mipango ya Mungu, na wakati wote tunapoitwa basi hatuna budi kuitika.
Sisi ni watoto wake.
Yeah. Kwenye michezo na burudani, gazeti la Mwanaspoti pamoja na magazeti haya yamebeba matokeo ya mechi za ligi kuu soka Tanzania bara, lakini kubwa zaidi gazeti la Mwanaspoti linaandika kuhusu kile kilichofanywa na mchezaji wa timu ya soka ya Yanga mwenye uraia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Papi Shishimbi Kabamba. Mwanaspoti linajinadi kwa kusema kwamba Shishimbi akinukisha taifa afunga bao la daa mpaka Moro, lakini wanasema Chirwa ambipu Okwi. Naam, kuna habari nyingine kubwa kwenye gazeti la Mwanaspoti ambapo inasema kumbe jeuri yote ya Simba ni Okwi. Kwa namna gani? Habari hii imeandikwa kwa kina zaidi kwenye gazeti la Mwanaspoti, uone jeuri wanayoipata Simba kutoka kwa Okwi. Lakini kwenye anga za kimataifa tuna taarifa kwamba Pogba ni mchezaji wa Pep Guardiola. Sasa hawa ni Pogba anachezea Manchester United na Pep Guardiola ni kocha wa Man City. Anakuwaje mchezaji wake? Kwa undani zaidi habari hii utaipata na kuielewa vizuri kabisa ukisoma gazeti la Mwanaspoti. Kuna habari nyingine kemkem za michezo, ratiba pamoja na tetesi zinapatikana kwenye gazeti hili la Mwanaspoti ambalo bila shaka nalo limeshehena kweli kweli.
Asante sana kwa uchambuzi huo mahiri. Naamini mtazamaji wa MCL Digital akipata nakala za magazeti yetu hata juta.
Asante Tumaini.
Kila la heri na maandalizi mema ya magazeti yake.
Asante sana.
Mpaka hapo MCL magazetini haina la ziada kwa leo. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa maandalizi ya kipindi kingine. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya, nilikuwa na Louis Columbia, yeye ni mwandishi mwandamizi wa hapa MCL. Usikose kabisa nakala ya magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti hii leo, lakini pia tembelea mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Usisahau kusubscribe kitufe kinachoonekana hapo chini, subscribe MCL Digital. Kila la heri na kutakia siku njema. Kwaheri.